Hujambo mtazamaji wa UBC TV, ifuatayo ni taarifa ya habari. Tunakuletea taarifa hii kutoka studio zetu zilizoko mjini Kampala. Naitwa Bella Masangano. Habari yetu ya kwanza, mkaguzi mkuu wa serikali Beti Kamya amearifu kwamba ofisi yake italichunguza shirika la takwimu nchini UBOS juu ya ripoti yake ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka huu ambayo ilijawa na dosari mbalimbali. Akiongea na waandishi wa habari katika kituo cha Media Center Kampala, Bi Kamya aligusia mpango wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya International Ombuds Day inayohimiza utetezi wa haki za wananchi na kuhakikisha utoaji wa huduma bora kwa ajili yao. Ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanawajibika na wanahakikisha utoaji wa huduma bora kwa jamii. Bi Kamya amesisitiza pia umuhimu wa kubadili fikra potofu miongoni mwa wananchi na kuwahimiza wajifunze kudai huduma zenye viwango bora na kujifunza kutoa malalamiko ya uongozi mbovu katika ofisi mbalimbali za umma. Amewataka wananchi kupaza sauti zao na kushtaki pale wanapoona ukiukaji wa sheria ukifanywa na viongozi katika ofisi mbalimbali za umma. Kufikia sasa, ofisi hiyo imeweza kutatua kesi 636 katika idara, wizara, mashirika na katika uongozi wa serikali za mitaa, ambapo kati ya hizo kesi 501 zilikuwa zikitatuliwa kwa ngazi ya uongozi wa serikali za mitaa.
Boss. And for you, the one taxpayer who has come to get a service from the public officer, you have come for a favor. And if you don't behave well and talk well and take all that crap, you will not get served. There needs a shift in the mindset change so that the public demand quality, service and respect.
She also urged the public to speak out against maladministration and failures in the rule of law.
You go to an office and the officer is there reading his papers and swinging in his chair and having his tea. You have waited for 2 days, then he leaves his coat on the chair and then he says, I'm going out, you come back tomorrow. You have traveled all the way from Kabale to come for your certificate of title. You closed your shop, you are not on your farm, you spent money for transport, you are sleeping in a hotel. He's not counting all that because he's a big boss, and his secretary is saying, the boss will not see you. He's not the boss. You are the taxpayer. You are the boss.
In the 2023-2024 financial year, the Inspectorate of Government resolved 636 cases across ministries, departments, agencies and local governments. Of these, 135 cases were resolved within ministries, departments and agencies, while 501
Shule ya sekondari ya Iganga Secondary School imeendesha mbio za Menstrual Run katika kuzindua kitovu cha utengenezaji wa vitambaa vya hedhi kwa wasichana vinavyoweza kuoshwa na kutumika tena. Vitambaa hivyo vitaenezwa kote katika wilaya hiyo kwa bure. Mkuu wa shule ya Iganga Secondary School, Mudondo Babra, anasema juhudi hizo zinalenga pia kuhamasisha usafi wakati wa hedhi na kuendeleza mazingira bora ya kuishi kwa jamii ya huko.
Is a critical aspect of the overall health and our well-being as ladies and as girls. The funds we are raising today from this event will contribute to the establishment of a hub which will be dedicated.
Dedicated to making reusable sanitary materials, which will be distributed free of charge to the needy girls in the school to learn for ourselves, but for every girl who deserves to feel empowered and confident, no matter her circumstances. So let's pave the way for a brighter future when menstruation is embraced and not hidden. We should not hide it because it is a normal process. It's part of a normal woman to go through that.
How to make sanitary towels using available local materials. Those that shall be made at school after the setup of our hub shall freely be distributed to the nearby schools. I want to appreciate you, the students of Iganga SS.
Outreach. So the Girl Child Outreach is aimed at sensitizing the community, especially around Iganga, about menstrual hygiene, proper menstrual hygiene. Because as a school, as a body, we realized that poor menstrual hygiene is one of those prevalent problems in our society. So we decided as a school to come together and put our minds together to think of a way how we can eliminate this. And I believe that's why we come up with the Girl Child.
Zaidi ya wanawake wajasiriamali 1200 kote nchini wamefaidika na mradi wa wanawake wa Grow ulioanzishwa na Wizara ya Jinsia na Maendeleo ya Kijamii. Haya yalisemwa na Betty Amongi, Waziri wa Jinsia, Kazi na Maendeleo ya Kijamii, wakati wa mkutano kuzungumza kuhusu utaratibu wa utoaji mikopo kwa kina mama wanaojishughulisha na mradi huo wa Grow. Mpango huo wa mikopo ukijulikana kama Grow Loan Project Implementation, akiwa katika kituo cha Media Center Kampala. Mradi huo unafanyika kwa ushirikiano na benki tano za kibiashara kama Post Bank, Centenary, Equity Bank, Finance Trust na DFCU Bank, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 18.98 zimeshatolewa kwa akina mama hao kama mikopo. Mradi huo unawalenga pia akina mama wakimbizi na walio maeneo ambako kuna maisha duni sana. Kwa wanawake wasio na dhamana, waziri huyo amearifu kuwa wana mpango wa kuanzisha chama cha ushirika kitumike kuwasaidia wanawake kama hao. Mradi huo unawalenga wanawake pia ambao tayari wana biashara na wale ambao wanashughulika na masuala ya kilimo pia.
20 to 40 million. So 11% of women have borrowed 20 to 40 million, which translates into 3.97 billion, while 66, which is 5.5%, have borrowed under the category of 40 to 200 million, with a value of 5.987 billion.
Mamlaka ya uangalizi wa jiji la Kampala KCCA imeagizwa kuacha vitendo vya kutaifisha mali za wachuuzi wanaouzia bidhaa zao katika mitaa ya Kampala, kwa kuwa kufanya hivyo kunawasababishia wachuuzi hao kushindwa kurejesha mikopo waliokopa na kuchelewesha utekelezaji wa miradi ya kuwakwamua wananchi kiuchumi, kwa mfano ule mradi wa Emyooga na mwingine wa Parish Development Model. Haya yamesemwa na Waziri wa Kampala Hajat Minsa Kabanda kwenye mkutano na kamati iliyoundwa kufuatilia utekelezaji wa maendeleo ya mipango ya serikali.
At least we started with Wakiso District. Now I'm in Kampala Central Division. What I saw in Wakiso District is different from what I'm seeing right now. At least this is the third meeting now in Kampala Central Division. But people received money, the 1 million. And so far, they are also saving. So at least so far so good in Kampala Central Division. I encourage them to tell their friends that this money is for real. Let them and come and collect this money. Let them and collect this money.
Otherwise, if they don't come, they are going to miss it out. It is their money, it's not for the government, it's for their own benefit. Before you receive this money, before you come and get this money, you should find out what project are you going to do? What enterprise are you going to enter into? Otherwise, if you just say, give me 1 million, then you go back home and start saying, I'm going to do this and this. It's not right. First do your business structure and then come and get this money.
We have over 450 beneficiaries of PDM program. All these beneficiaries have so far received 1 million shillings in this program. But according to the chairpersons of the various circles in these parishes, they are saying they have so many applicants who are yet to receive. And yet the allocation of 100 million per parish, they are still looking at it as quite small, because if after giving out, so many people keep coming.
Hivi sasa tupate taarifa kuhusiana na soko la fedha na matangazo mengine.
In a nation hungry for truth, a world where every story matters, there exists a beacon of trust and reliability. For decades, they've been our voice and our window to the world, holding the mirror of our history. With 4 TV stations and 11 radio channels spanning 27 languages, they stand as guardians of information, defenders of truth. With Maskari Heritage Advantage, they uphold every citizen's right to reliable and free information. Their archive stories shaped our past and illuminate our present. Yet now, as new challenges arise and the world evolves, their mission faces its greatest test yet. Be part of our journey and let's navigate the unknown, uncover the untold, and safeguard our future together. Tune into your public broadcaster, for it is the intersection of trust and truth. Because to UBC, your story, every story, and every voice matters. UBC, inspiring Uganda.
Tunasonga mbele na taarifa ya habari. Hii ni UBC TV. MTN Mobile Money Momo imezindua kampeni ya Pay with Momo and Win campaign ambayo itawazawadia watumiaji wa Momo Pay. Zaidi ya shilingi bilioni 1 zitatumika kuwazawadia washindi mbalimbali watakaotumia njia hiyo ya malipo na vile vile manunuzi kwa kutumia mfumo huo kwa mahitaji ya kila siku. Kampeni hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa mipango ya MTN kuwarahisishia wateja wake malipo na kuendeleza utumiaji pesa usiotakikana kuwa wenye pesa za karatasi na kuendeleza malengo yake ya 2025 katika kuhakikisha huduma jumuishi za kifedha kwa wote nchini. Kama hatua ya kwanza, kampeni hiyo MTN imeanza kuendesha zoezi la MTN Momo Hard Live Pay and Win with Momo katika migahawa mbalimbali na maduka ya supermarket, katika vituo vya mafuta na eneo la kituo cha mafuta cha Total Fuel Station kilicho kwenye barabara ya Bahai. Wateja watakaotumia mfumo wa Momo kulipia bidhaa wanayo fursa kubwa ya kushinda pesa taslim na vile vile huduma zingine, kwa mfano kuwasafirishia bidhaa za wateja hadi nyumbani kwao. Uganda imejiunga na dunia nzima kuadhimisha siku ya kimataifa ya afya ya akili duniani, siku ambayo inatambulika kimataifa. Siku hii inaweka msisitizo katika umuhimu wa kuongeza uelewa wa matatizo ya afya ya akili na kutafutia suluhu tatizo hilo. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa UBC TV. Shukran sana kwa kuwa nasi toka mwanzo mwa taarifa hii siku ya leo.
UBC, inspiring Uganda.
Africa Mashariki Fest invites you for the pilgrimage to Butiama, Mwalimu Nyerere's ancestral home and resting grounds to commemorate 25 years after his passing and marking a silver jubilee for the revived East African community. This October 14th, 2024, under the theme, Espousing Mwalimu Julius Nyerere's Enduring Legacy and Values, Lessons for Mother